Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo roho ni nini?
Tabia.
Ha?
Tabia.
Hmm?
Mwenendo wako.
Nini? Kwa hiyo mwenendo wa mtu ni tabia ya mtu.
Mwenendo wako.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo roho ni nini? Tumekubaliana ama bado kuna mtu atabomoa hoja? Sasa unajua kuna watu wanajua Roho Mtakatifu ni kile kilichotokaga mbinguni kikakuja tish. Alafu akadema akaanza. Bwana Yesu asifiwe. Roho kwa lugha fupi kabisa, kwa lugha fupi sana. Alafu kuna watu wengine akipata mwelekazi wa tabia ambaye anasema, naona mwana tai hata mtima wa wanyaki kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo wanachojaribu tu kuongelea hapo ni huyu mtoto hajafanana tabia ya yule aliyemlea. Kwa hiyo roho, yani ukisikia mtu anasema roho, roho ni tabia. Watatoa tafsiri nyingi, alafu nitakwambia pia maana ya Roho Mtakatifu ni nini. Lakini kabla hatujafika huko, naomba mnifungulie vitabu hivi viwili. Samueli, hapana Samueli, Wafalme wa Pili 2:8 na Wafalme wa Pili 2:14, mwanamke mmoja na mwanamume mmoja. Karibu. Ndabu nisome. Wafalme wa Pili sura ya 2 mstari wa 8. Wafalme. Uko unasoma mko unaandika. Kuliko usome, ndavu umeona. Wafalme wa Pili 2. Ale tayari asome tu tusipoteze muda. 2:8 ndio. Anasemaje?
Eliya akalitwaa vazi
Hebu tumsikilize. Elia akafanya nini?
Eliya akalitwaa vazi lake la juu,
Ndio.
akalikunja, akayapiga maji
Aha. Akagawanyika.
yakawaganyika huku na huku, na hao wawili wakavuka pakavu.
Aha. Usiwe unakunja Biblia kwa kisi unavyoikunja. Hebu iweke tu hivi, utaiharibu hivyo mapema.
Nikosea adabu hiyo.
Soma hapo kwingine. 14. Wai. Wafalme wa Pili 2:14 wai. Yeah. Uko hapo? Jamani mwai.
Tusome.
Akasema akalitwaa.
Soma.
14 inasema hivi.
Anasemaje?
Akalitwaa lile vazi la Eliya.
Akalitoa vazi la nani? Elia na Elisha walikuwa wanaenda nani? Nijibie tu. Elia na Elisha walikuwa wanaenda nani? Nani na nani? Nani na nani? Nani na nani? Tuone kama mwanamke ulimwengu naye anasoma Biblia. Elisha na Elia ni nani na nani? Tena kuna mtoto mwingine anaitwa jina lake Elisha, mdogo wangu. Sijajua walimpanga kwa nini Elisha. Okay. Huyo hapo ndo alikuwa.
Alikuwa mtumishi wake.
Sasa nani wote ni ajabu kweli.
Si tumejua. Tuendelee.
Tunapigwa bao na wazee, tuendelee.
Akalitoa lile vazi la Eliya.
Soma kwa sauti sasa.
Akalitoa lile vazi la Eliya lililomwangukia, akayapiga maji, akasema, yuko wapi Bwana Mungu wa Eliya?
Aha. Sawa. Ndio. Ah. Sawa.
Naye alipoyapiga maji akayagawanyika huko na huku, Elisha akavuka.
Aha. Aha. Aha.
Na hao wana wa manabii waliokuwako Yeriko
Ah. Ah. Aha. Aha.
wakimkabilia walipomwona, walisema, roho ya Eliya inakaa juu ya Elisha.
Ah. Shika sana maneno haya. Wana wa manabii walipomuona waliona nini? Kile kitendo walichofanya. Wanajua wakati Elia anataka kunyakuliwa kwenda mbinguni, kwa kuvuka bahari alichukua nguo yake ya juu, yaani nichomoe ili ni jacket nipige maji, maji afanye nini? Yagawanyike. Wenyewe waliona, kwa sababu ndio ambao walikuwa wanamwambia na ni yule Elisha kwamba hivi unajua kwamba bwana wako atanyakuliwa leo? Anawaambia ninajua, nyamazeni. Bwana Yesu asifiwe. Walimwambia mara nyingi maneno hayo kwamba hivi unajua kama bwana wako atanyakuliwa? Anasema ndio ninajua, nyamazeni. Walipofika kwenye bahari, wale watu walikuwa wanawaangalia, wakaona vyote ambavyo Elia alivyofanya. Akachukua nguo, kapiga bahari, maji akafunguka. Hao ndio watu waliookoka kwenye Biblia. Bwana Yesu asifiwe. Yaani nyebo wakati wa snow, wakati wa kwenda Akron. Ha?
Wajaokoka sana.
Tuokoke sana watu wa Mungu. Wakati wa snow tunaenda Akron.
Unakuta tu kuna snow mahali. Sema tu basi. Kuta gari, yaani ulikuwa unatembea mahali unajikuta gari ishaingia kwa exit ya kuingilia kwa kanisa. Ndio tayari hapo umefika. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa hawa watu wakati huyo Elia anafanya haya mambo walimuona. Sasa Elisha alimwambia hivi. Na maanisha nani? Yule na Elia alimwambia Elisha hivi, ukinitizama nitakavyokwenda utakuwa umepokea ambacho unataka kupokea. Alichokitaka ni nini? Aliomba, ninaomba roho yako uwe maradufu kwangu. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Ndio maana ukiwa chini ya usimamizi wa mtu, kinachokuwa kinatendeka katika maisha hayo inakuwa ni kuchukua tabia ama roho ya yule mtu. Ndio maana kuna watu hapa kati yenu wanakataa kupeleka watoto wao kudekea. Kwa nini? Watakuja kule na tabia mbaya, watafundishwa vibaya, makatuni tu ndio watafundisha. Wanakataa, wengine wanakataa. Kwa sababu hiyo, ukiwa chini ya mtu ni jambo jepesi sana kuchukua baadhi ya tabia zake. Bwana Yesu asifiwe. Sasa Elia akamwambia Elisha, sawa Elisha, umeomba kwamba unahitaji roho yangu, na mimi nakupa kazi moja. Kama ukiniona nitakavyokwenda basi umepokea. Usiponiona upokee. Bwana Yesu asifiwe. Mambo ya kimungu hatuyapokee tu kwa sababu unapenda. Wakati mwingine lazima uyafanyie kazi. Kwa hiyo kazi moja ya huyu jamaa Elia na huyu jamaa Elisha ilikuwa ni kukaza tu macho wakati anakwenda. Na alipokwenda akalia, baba yangu, baba yangu, gari la moshi na farasi wake. Biblia inasema asimuone tena. Kisha akachukua lile vazi lile. Akachukua lile vazi lile. Akachukua lile vazi lile. Nenda. Akachukua lile vazi naye akaenda nalo. Bwana Yesu asifiwe. Ametembea na mwalimu wake muda mrefu. Tangu kitabu kile cha Wafalme wa Kwanza 18 ndo alipoitoa pale Elisha. Wanaenda naye mpaka kwa Wafalme wa Pili 2. Jamaa anachukua vazi sasa la mwalimu. Alipofika naye kwenye bahari akakumbuka, si mwalimu wangu alipiga ikafunguka na mimi nitafanya hivyo. Akachukua, akapiga pua, maji yakafunguka. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa hiyo kuja kuangalia huyu ni mwanafunzi na mwalimu. Swali moja tunakujiuliza hapa, wewe uko hapa na sisi, hata tukupiga makofi kama Bernard bado vinakushinda. Bwana Yesu asifiwe. Hebu tufike mahali, unajua kuiga kitu kizuri sio dhambi. Yaani ukiona tu kuna mtu anafanya kitu kizuri ambacho kinaweza kikaleta utukufu kwa Mungu, iga, sio lazima usubiri na Roho Mtakatifu yani akufunuliage huko mbeleni. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukiona tu kuna jambo hapa ambalo linarahisisha baadhi ya vitu, iga hilo hilo. Kuna wengine mpaka wanasikia mpaka wasikia sauti mkibambazi fulani fulani fulani. Fulani yake, yo hujasikia. Sasa wana wa manabii walipoona kitendo ambacho Elisha alifanya wakasema, roho ya Elia iko juu ya Elisha. Walimaanisha nini? Tabia ya kufungua fungua maji aliyokuwa nayo Elia imekaa juu ya Elisha. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo roho ni tabia.
Amina. That's right.
Roho Mtakatifu sasa ambaye sisi tunaye, Bwana Yesu asifiwe. Na roho mchafu, nizungumze sasa. Roho Mtakatifu ni nini? Nani ataniambia? No?
Kupa mkono ku Jonas.
Achana na Jonas.
Sasa
Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu wewe. Si tunakuwa tunajazwa hapa. Titiri titiri Bwana anasema, Roho Mtakatifu anasema. Tuseme sasa Roho Mtakatifu anasemaga ni nani?
Ni Mungu. Roho Mtakatifu ni Mungu.
Roho Mtakatifu ni Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
amen.
Tulisema roho ni nini?
Tabia.
Tabia.
Utakatifu ni nini?
Tabia safi.
Asiye shughulika. Nashinda hata na wazee. Utakatifu ni kufanya yale ambayo tu Mungu alikutaka ufanye. Kwa maana hiyo tukiyaunganisha yote mawili kwa pamoja, unajua Roho Mtakatifu ni nini?
Tabia.
Tabia nzuri.
Sio kitu ambacho ulifundishwa na wazungu. Roho Mtakatifu ni tabia takatifu za mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Roho Mtakatifu ni tabia takatifu za kutoka kwa Mungu, ambapo hatukatai kunena kwa lugha, kwa sababu hata mbinguni pia vyote vipo. Kwa hiyo anaweza, yani ukisikia Roho Mtakatifu anajifunua, yani anaweza akajifunua kama kitu fulani tu, iza ukanena kwa lugha ama ukahubiri, hata kazi ya kimwili ukafanya kwa nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Hata kazi ya mwili unafanya kwa nguvu, kumbe ndio unajawa na Roho Mtakatifu. Kwa Kwa sababu hiyo nataka niondoe ujinga ambao tunakuwa nao leo waombaji. Yaani tunafikiria yule anayekuja tu kwenye chumba chetu, nimeona Bwana amenionyesha titiri titiri roho sijui amenena kwa lugha, huyo ndo ana roho wa Mungu. Sio kweli. Yesu asifiwe. Ni kweli anaweza akawa nako kwa kipawa kwa kunena kwa lugha, ni kweli, hatukatai. Lakini asilimia kubwa Roho Mtakatifu kwanza kabisa kazi yake kubwa atakufanya wewe uendelee kwa kutenda yale ambayo yanampendeza yeye Mungu. Kwa hiyo Roho Mtakatifu ni tabia takatifu za mbinguni, tabia takatifu za Mungu. Sasa angalia huyo ndugu yako aliye jirani yako aliye karibu na wewe ananenaga kwa lugha. Angalia sana tabia zake, ukioanisha inafanana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Roho Mtakatifu ni huyo mtu wa Mungu, na unapoona sasa mtu ananena sana kwa lugha, lakini ukipitia njia zake huku ana uchafu mengi, wewe jua huyo sio wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Atatabiri, ni kweli, hatukatai, atatabiri, atasema, kwa sababu Roho tukisema mtakatifu, yaani kuna na mchafu. Yesu asifiwe. Sasa roho mchafu maana yake nini?
Tabia mbaya.
Tabia chafu za kutoka kwa shetani. Hiyo imeisha tu hapo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo asikusumbue mtu eti anakuja roho mchafu akapigana na mimi, nikampiga mijeki. Shetani, hamna mtu wa Mungu. Roho mchafu roho mchafu yani. Ndio tu tabia ndani ya mtu kutukanana ambao mtu ako nayo. Huyo ni roho mchafu tayari. Roho mchafu ni kiburi. Hiyo ni roho mchafu tayari. Yesu asifiwe. Hebu roho mchafu tusimtafutie tu kwa mbali. Yule ambaye unamuona tu kwenye usingizi eti, na wakati mwingine wanatamani sana kutupotosha, wanatuonyesha eti roho mchafu ni kimoja kimtu kina makucha marefu alafu kinafanya hivi, eti ndio roho mchafu. Hamna roho mchafu, hebu tumtafute kwanza kwenye mazingira yetu. Sisi hapa kwanza, roho mchafu gani ambao tuko nayo? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo roho ni tabia. Sijui hapa tumeelewana ama kuna mtu ana kaswali kali. Nataka tukanyage mafuta 2023 hii. Hebu tubomoe tu vitu kwa ukweli yani. Bwana Yesu asifiwe. Tunataka tusiwe tu na roho ile watoto. Tunataka wakati mwingine hapo tuambie umejaa na Roho Mtakatifu. Tunataka hapa kwenda kuangalia watu hapo wanatoa hata pesa hapa. Si Roho Mtakatifu ni kutenda wema? Bwana Yesu asifiwe. Huyo ndio Roho Mtakatifu. Ukituambia tunajaa Roho Mtakatifu, siku moja simama hapo kwenye mambo ya ulimwengu, watu wa Mungu, nataka tutembelee watu wote wa kanisani kwetu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa una Roho Mtakatifu, haujali mwingine, yaani haujui hata kunyumba kwa mwingine na una Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu mwenyewe ni upendo na ndio Roho Mtakatifu huyo huyo. Amka. Bwana Yesu asifiwe. Roho Mtakatifu ni upendo. Upendo wa Mungu. Huyo sasa akiingia ndani yako, haujui hata ndugu zako wanaishi wapi, na hapo na Roho Mtakatifu. Wewe utembeleani hapo na Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Roho Mtakatifu anakuongoza kwanza kutenda wema. Ndio maana nimesema Roho Mtakatifu ni tabia takatifu za mbinguni. Na huyo akiingia ndani yako, mara moja utajikuta unaanza kufanya vitu vya mzuri. Kuna hapa ndugu Oscar hapa aliomba pesa hapa. Kuna watu tu kama wangapi tu walijitolea, wakatoa hiyo pesa, inaendelea. Alafu hapo ukimwona hapa nini kwa lugha, eti hana Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Wakati nendo na kufanya ukae hapa, ukae unaomba. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa Roho Mtakatifu ni wema, mtu wa Mungu. Ni tabia takatifu, na kama yuko hapa ametenda wema. Wema ni kitu ambacho kinaleta faida kwako na kwa mtu mwingine. Kwa hiyo mtu anayetenda wema huyo anajawa na Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo tusimtafute, ndio maana tunadanganywa sana. Wanakuja watu wanatunenea kwa lugha na kututishia eti hizo ndio lugha za mbinguni. Na ni kwa sababu hatujui, tunaamini hivyo. Ila huyo mtu angekuwa na Roho Mtakatifu, akikuona wewe una shida, mfano unakosa pesa, asingelikuombea, angekupa hiyo pesa.
Ndio.
Yesu alipomkuta mtu na njaa, alimpa chakula. Alipomkuta mtu na mapepo, alimtoa yale mapepo. Ila hawa leo ni wazee wa kuahidi tu, mwaka huu utang'aa, utatoka, utafanya hivi. Hebu tuachane nayo mambo, watu wa Mungu. Cha mwisho ni nini hapa? Kwa leo tumeelewana lakini eh?
Yes.
Kwa leo tumeelewana? Oh, mtizame tu jirani yako next time. Riba baba shaka rianda saka. Tukatai lugha lakini riba baba baba umefanya nini? Bwana Yesu asifiwe. Riba baba baba umefanya nini?
Mais tout est pas.
Na kuna wengine ni yetu na kamera. Yeye na kamera ria baba. Kwa hiyo unakuta vitu kama hivyo, mtu wa Mungu. Wewe kuchunguza tu maisha yake kwa nyuma. Kuna vitu vingi amekwamisha vya watu wengine. Nilikuwa napata historia ya mtumishi fulani maarufu sana siku hizi. Nilikuwa naambia na rafiki yake eti Roho Mtakatifu alimwambia arembeze mwanamke. Akija kwenye mtandao hii baba baba. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo lazima tu tujiulize. Amempa mwanamke mimba, amerembeza, ameoa vibaya, alafu kuliwa baba baba Roho Mtakatifu anamuongoza.
Mnaona vitu kama hivyo? Sasa tusipochunguza tutakufa sana. Ndio maana nimesema Roho Mtakatifu ni tabia takatifu. Roho ni tabia. Nikakupa mfano wa Mama Beda pamoja na mjukuu wake pale. Ukisema kwamba huyu Biden tuliye naye hana na roho kama ya Trump. Mnajua Trump alikuwa na roho nzuri lakini alikuwa na mbwembwe. Trump alikuwa na maneno tu, lakini Trump alikuwa ameokoka kuliko hili jamaa limeingia. Kwa sababu hiyo Trump alikuwa tuna kele kututukana. Tulikufa matusi sana. Hawa nyani hawana akili hawa. Lakini akatuacha hapa, akatupazana tu pesa twake. Ili ni jamaa ambalo limeingia hili. Ikatili sana. Mpaka leo amesema hapa Bernard tayari taarifa hiyo ilinisikitisha sana. Mpaka makaratasi wamesaini. Ndio maana wazazi pia tuongee pia hata na wazazi. Wazazi muwe na ukaribu sana sana watoto, kwa sababu kama kuna kitu ambacho serikali imeshakikubali kwa mujibu wa sheria, masomo mengi ni ya serikali. Kwa sababu hiyo, haswa watoto nyote tayari mna akili ya kujiongoza, kwa mnajua wema na ubaya, ila wale watoto wadogo wadogo waga wanafundishana hivyo, mimi najua. Na cha kufahamu ni kwamba ni mastate, hata kabla ya Trump hajasaini, mastate zaidi ya 20 na washatoaga pesa ya kufundisha watu hayo masomo ya mwanaume kujifundisha kwa mwanamke ama mwanamke kujifundisha kwa mwanaume. Sasa hiyo ndo Marekani ambayo tunaishi ndani yake. Ndio maana kwa wao ambao bado wanakanema kwa kukuja hapa, mtusaidie tu. Wakati mwingine hata mwe wa mama wewe mnajikongola, mnaenda kuangalia mama wenzenu, mnawaambia jameni, hapana muambe lawa ana ito kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Wakati mwingine ukimwona ulimwengu anaenda sema leo wengine weke mienda yale yale. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo wakati mwingine muwatembelee pia, muwatie mwasema haya maisha ambayo hawa wanachagua ni maisha mazuri sana, ambayo baadaye hayataleta magonjwa ya moyo hata kwa wazazi. Kwa sababu mbeleni shangaa ndio sheria na mahali fulani naye anakuwa na bibi, anakuwa na mke wake.
Kuna mama walifanya harusi kabisa na mapete, tunatumika nao.
Ashanga madirisha na yunga yule.
Inde byalo bya baba na bichote ila fika. Bya lunoshisa.
Bwana Yesu asifiwe.
Tata unoshika.
Walombo viungo
Hivyo vitu visikie kwa mwenzako, visitokee kwako.
bino vitole navyo live bino.
Kwa hiyo Mungu tu atusaidie, lakini pia watumishi wa Bwana muendelee, lakini pia wazazi muwe sana na ukaribu na watoto wenu. Kama mmezaa muwe na ukaribu na watoto. Msiseme tu ameenda shuleni. Wakati mwingine mjaribu sana kuhudhuria haya mavikao ambayo wanafanya, kuna kutanishaga waga wanaita vikao, kikao cha wazazi kwenye shule. Kuna michezo fulani wanafanyaga pale. Utashangaa sana. Mkitaka kujua siri yao walimu au kuna mashule yao huko, muwaulize watu ambao wanakuwa wanafagia kwenye masomo, watawaambia. Bwana Yesu asifiwe.
Bechu.
Kuna wakati mataa haya waga yanazimwa, watoto wanawekwa huko. Taa hizi zinazimwa hizi. Watoto wanawekwa huko, wanafanya nini hatujui.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe. Nataka niongee hapa kwa habari ya tabia.
Ile wingi cha maombi wasokahela chame manguomba.
Yo mule nafahamu chiomba. Bileke bono boele bwa myayo bya myagenda omba.
Bono bwana mono wochichi bono bwa mya anto mwenje nana.
Ndio maana pia mtusaidie, tunatamani kama kuna watu watajitolea wawe hata wanakaa pia na watoto, kuwepo Sunday school ya watoto. Marekani pia watoto wengine wengi wanapatwa muda wa kuona visivyooneka kwa sababu hakuna pia Sunday school. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kama mtatusaidia pia kuongea na wazee, nisaidie kwa tafsiri. Kama mtatusaidia kuongea na wazee waweke Sunday school, kuna watu labda pengine wanaweza wakajitolea wakawa wanasimamia hayo mambo.
Mikecha
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.